Sitaki, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga waliitwa na mahakama wasiende. Yanga taasisi kubwa bro. Yanga kuna watu wenye weledi kuliko weledi ambao tunapita nao sisi mtaani. Yanga kuna umeanza uongozi, yani department moja moja, uongozi wa maendeleo, uongozi wa wazee, yani vijana, kila kitu kipo Yanga. Kweli Yanga wanaweza kuitwa mahakamani wasiende? Hiki kitu kimekuja tu vup, baada ya kuwa tushakamilisha kila kitu, wao ndo wamekuja na hiki kitu kipi ambacho sifikiri kama kinaweza ikawa kina muda. Magoma huyo atatrend hizi siku 3 4 5, na hiyo Karjuni sijui Karjuni sijui Kanguruni atajisomea mwenyewe. Hana siku 4 atatrend hii Tanzania kama anaenda kutusumbua sisi wana Yanga. Kwa sababu Magoma si chochote. Yaani asumbui. Na kama anaweza kusema anasumbua, si ameshinda mahakamani? Si Yanga wapo? Aende ofisini pale. Ofisi zipo wazi. Atue ofisini pale.
Kama maneno mazito hayo.
Hana uzito. Yes, ameshinda mahakamani. Na yeye si ndo anataka kutengeneza katiba, anataka katiba ifuatwe. Viongozi sisi tunawatoa kama mahakama walivyosema, hawatambui uongozi huu. Yeye aje ofisini.
Anasema haiwezekani rais uwe rais wa Yanga alafu uko tena upo upande wa GSM vile vile na uko uongoze, kwamba kiongozi ubakie sehemu moja usishike sehemu mbili. Ndio lengo lake kubwa zaidi analozungumza.
Ndo alichokifanya Engineer Hersi. Kwa sababu alikuwa anafanya kazi na Ghalib, na Ghalib ni mwekezaji wa Yanga. Yeye kawa rais, Ghalib kawa mwekezaji. Lakini duniani gani umewahi kuona kwamba unafanya biashara na unaifanya naye biashara hamuungi? Umeona wapi duniani? Unapoteza mtaji wako na utapoteza hiyo biashara na hamtafika kokote. Kwa hiyo kumuona Ghalib kwa engineer au Hersi kwa Ghalib ndo usahihi, kwa sababu lazima wao wanatengeneza mseto ambao sisi tukila tusikie ladha ya utamu wa iko chakula. Kwa hiyo wale wanaotengeneza lazima waungane. Mimi sioni kama engineer anafanya kazi GSM, sioni, na nitakuwa mwisho kukubali kwamba anafanya kazi GSM na sisi tumemwajiri kama rais wetu pale.
Hicho ndio anachokipinga hicho. Anasema kwa nini afanye mara mbili huku na huku?
Sasa ili afanye mara moja, yeye anataka afanye mara moja, tumtoe sisi Engineer Hersi akae yeye atuongoze Magoma.
Naweza sasa.
Ndo hapo sijui, kwa kuwa kama anaweza kuanzisha mzozo kama huu basi ataweza kutuongoza sisi. Aje kufanya kazi ofisini pale.
Lakini kwa kauli yake nyingine ambayo amesema kwamba yeye anatamani uongozi wake, uongozi wa Yanga uwe kama uongozi wa Simba. Anasema Simba wao wana mfumo mzuri kuliko wa Yanga.
Simba yenye mfumo ndo ipi anayozungumzia yeye?
Ndio anavyosema.
Ya kuwa mwenyekiti Mo na Mo kutengua watu, afu watu kuhamisha pembeni, afu Mo huyo huyo kuwa mwekezaji, Mo huyo huyo kukaa kwenye manembo ya klabu, ndo uongozi bora. Ndo wao ukimuona unajua kabisa Magoma ni mtu ambaye ni janja janja tu. Kashiba maharage yake nyumbani akaona natamani na mimi nifike nijulikane kama ambavyo wenzangu wengine wamejulikana basi. Lakini kutolea mfano wa uongozi bora huwezi kupatikana Simba ambao mpaka leo wanashindana, aondoke Mangungu mwisho sasa hivi kesi hamna. Si unaona hapa ligi hamna, Mangungu aondoke. Wakifungua game hii Mangungu aondoke, ni Yanga. Siweza kujifunza kwa uongozi wa Simba kweli. Tuache kujifunza kwa viongozi, uongozi wa watu. Mazembe wanatoka wanakuja kusoma huku, sisi kitu gani tunafanya kwenye uongozi? Alafu sisi leo tukajifunza kwa Simba. Tunapata nini?
Labda kwa kauli yake ambayo ameizungumza kwamba nyie amumwezi kwa lolote, amumwezi kwa chochote. Anajiamini nini?
Na sisi tunamwambia kama Yanga. Yaani yeye huko kwenye lolote ni mtoto kama nilivyokuwa mimi mtoto. Hasumbui kwa chochote. Yaani sio kwa alivyojinasibu kwamba kwenye uchawi ataweza, sio alivyojinasibu kwa Karjuni, sio Karjuni, sio itamata, na wala sio katika kwa chochote. Kwanza hatutetereki, hatuteseki na wala hatuzuiliki Yanga. Shughuli iko pale pale, yani tabu iko pale pale. Kwa hiyo Magoma ni mtoto kama watoto wengine tu.
Mpaka sasa hivi Engineer Hersi sijaona sauti yake ikizungumza kuhusu Magoma. Labda wewe unawaambia nini viongozi wa Yanga na pamoja na Engineer Hersi hili swala?
Ana usahihi sana kiongozi wangu kuto kumzungumzia mtu ambaye hana content ya maana. Engineer Hersi sasa ukimuuliza atakwambia Yanga wako Afrika Kusini, tunaenda kucheza mashindano makubwa, miongoni mwa mashindano ambayo tunaamini tunatakiwa turudi na ndoa hapa ili tuheshimiane tena. Tukirudi na kombe hakutakuwa na Magoma wala ngoma wala Kagoma wala hao wanaotaka kusema Magoma waende mjini. Ndio maana hawezi kumzungumzia Magoma. Magoma tuseme naye sisi ambao tuna mdomo wenzie. Magoma asumbui.
Kuelekea tarehe 8 kwenye ngao ya jamii, labda hili swala Magoma linaweza likaleta hasara na ikasababisha labda nyie kufungwa.
Yaani hamna athari kabisa. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini nafungwa na Simba. Na ikitokea hata nikifungwa, nilisema sehemu na hapa niseme, ikitokea hata nimefungwa, tufungwe bao moja, alafu mpira wote tuchukue sisi, itakuwa kama vile ambavyo watu wanasemaga tu, mtoto tu kamkojolea mzazi kwa bahati mbaya, lakini sio mtoto anaweza kumkojolea mzazi kwa kutaka. Kwa hiyo ikitokea tumefungwa na Simba goli moja, alafu mpira wote tukachukua sisi, zikawa zinakula nguzo zinarudi, watakuwa wamefanya kazi nzuri tu. Ila kazi nzuri za kwenda Kigoma, sio Ukerewe, huku Rufiji, zile sehemu zote ambazo zinasifika kwa doti doti zile za upande wa pili. Lakini kufungwa na Simba ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kwa Yanga hii. Kwanza kabla mechi haijaanza, kuna goli mbili, kuna goli la Aziz Ki na Dube. Hasa tunafungwa na Simba kwa eneo lipi? Kuanzia nyuma mpaka mbele tumewazidi. Wao wana Debora, sisi tuna Aziz Ki. Wana Ayubu, sisi tuna Diarra. Tuna beki ya kati Dickson Job na Baka. Wao wana utumbo utumbo. Tuna midfield ya Ucho, wao wamekusanyana kusanyana. She sisi tunakuwa sawa kweli na Simba Sports.
Mkwara
Ye mwenyewe anajiita Mkwala. Si unaona kama ni Mkwala. Ingekuwa sahihi angekuwa anaitwa Shujaa, sio Mkwala. Mkwala hawezi kuwa mchezaji. Yaani yeye mwenyewe jina lake Mkwala, yani ni mtu wa kutishia tu. She mimi nina vyuma. Pacome, Aziz Ki, Maxi. Chama. Nilikuwa nimemsahau, fanaudhu billahi min dhalika. Chama. Mwaka huu atusamehe tu. Ikiwezekana atafute kina Magoma wengine kama 7 hivi. Waje wasumbue sumbue uongozi.
wengine wameenda mbali, wamesema kwamba pengine huyu kaagizwa labda na watani wenu kwamba aje kuwasumbua sumbua ili akili zenu zielekee kwake, ikifika tarehe 8 mwe mmepotea.
Na mimi nafikiri hicho nacho kinawezekana. Kwa sababu kama ni mwanachama wa Yanga unahitaji mafanikio ya Yanga, si njoo klabuni pale useme kama hutaki uongozi, si ndio kutana na viongozi ambao wewe watakuunga mkono. Lakini kama kuna mtu nyuma yake kama anavyosema huyo mwenye nyuma yake, si tutakaa mbele yake. Kwa sababu ndo anachokihitaji. Hawezi kuwa juu, baraza la wazee hawamjui. Hana kadi ya wanachama ya sasa. Alikuwa mwanachama ambaye mpaka sasa hivi hana tawi. Afu yeye ndo aisumbue Yanga. Yanga she ni taasisi kubwa, sio Yanga, Yanga Simba ni taasisi kubwa ambazo hazikuanza jana wala juzi. Zina vitu vingi. Miongoni mwa vitu vingi vina kwenye hii nchi, na Yanga nayo ni kitu kikubwa na Simba. Sasa wewe mtu mmoja tu uje uharibu furaha ya watu. Na mimi naamini ni kama anajitekenya mwenyewe tu atacheka. Amalizi siku 4 hii atahiti sasa kwa hizi siku 2 3, kwa sababu Tanzania tunaruhusu hivyo. Atahiti hizi siku 2 3 baada ya hapa au utasikia jina la Magoma.
Tuzungumzie wewe kama wewe ndo Yanga, alafu unafanywa jambo kadiri, wewe kama wewe ungefanya maamuzi gani?
Yaani mimi nachelewa kusema nitafanya kitu gani, lakini mimi naamini ingekuwa hakuna Magoma tena. Kama angenigusa mimi, hakuna Magoma tena.
Tanzania nzima kama imetetemeka hivi.
Yaani wangemsahau, yani hakuna Magoma tena. Sababu mimi simuoni kwenye chochote. Mjanja mjanja tu. Hata akiongea amati, hagusi, hana pointi. Kwa hiyo asumbui.
Lakini kwa mtazamo ni kama vile ana nguvu, kwa sababu unajua mtu mmoja kuitetemesha nchi nzima hii ni kama vile kuna kitu anajiamini mzee Magoma.
Sisi Tanzania tumezoea hivyo, tumezoea hivyo kwa sababu gani? Hata vitu vya kipumbavu vinatetemesha nchi. Alikuja Ambaruti, alitetemesha nchi kama hivi unavyoona. Kaja Harmorapa, katetemesha nchi kama hivi unavyoona. Kaja Mzee Mpili, kama hivi unavyoona. Kaja Mandonga, kama hivi unavyoona. Kwa ni kitu cha kawaida tu. Sio amewatetemesha Watanzania kwa kuwaelekeza au kwa kitu gani, kwamba Watanzania wamefikia kwenye vichwa vyao vitu vya kipumbavu wana support kuliko vitu vya usahihi. Kwa mfano mimi hapa ninaizungumza, ikitokea mimi nikaweka kitu neno kati ya maneno yangu yakatrendi, nitafuatwa na vyombo vya habari vyote kuachana na hii kubwa kuliko TZ. Nitafuatwa na vyombo vya habari vyote, watakuja kwa sababu wanajua wakati huu sasa ni wa kwangu na mimi ndo neno langu limetrend. Ndio tunavyofanya Watanzania, na utasikia kila Mtanzania anatamani kuniona, anatamani kunisikia kwa sababu nitakuwa nimefanya kitu ambacho yeye anapenda. Ndio maana nimesema yani inawezekana ni ugali katika ugali mwingine Magoma anapita nao. Lakini Magoma ni Hana shughuli yoyote. Angekuwa na mata, kesi yake ina mata, ameshtaki uongozi, amefanya hiki na hiki, uongozi umepinga, hawakufanya, mahakama wameamua Yanga ifutwe. So Yanga atoke Engineer Hersi, Yanga ifutwe. Mimi ningekuwa na stress leo.
Bwana, kwa kumalizia tuhamie katika upande wa tumeona kikosi chako kimeondoka kwenda South Africa na kimepokelewa kwa kishindo kweli kweli. Mashindano unayokutana nayo vipi, unayafahamu vizuri na unajua Yanga wanaenda kufanya kitu gani kule?
Nafikiri hii ni mara ya kwanza kwenda kushindana kwenye mashindano haya. Nafikiri na ukubwa ndio unavyokuja. Mwaka huu tumealikwa South. Baada ya mwakani tukichukua kombe la Afrika, nafikiri tutaalikwa huko nchi za watu tukacheze nao kina Manchester, yani wakubwa wenzetu. Ambacho naamini katika viongozi wangu ni wametengeneza mseto bora ambao sisi tunaenda kuupokea kama walaji wazuri. She kwenye timu ukiwa na wachezaji watupu kama Yanga wote best of the best player of Tanzania. Chama, Pacome, Aziz Ki, Dube, Diarra, Aucho, Maxi, Yao Kouassi, Boka, Jobu na Baka. She, ukitengeneza hao wanaume wakawa wanaweza kumsikiliza kocha kama ambavyo wanamsikiliza, kikosi kimetulia, kuna stress yoyote, inawekwa mbungi, anakufa yoyote ambaye atacheza na Yanga. Mfano utauona kesho mechi na Augsburg, sio Augsburg, wataomba si tupeleke kwenye ligi yao kwa Ujerumani.
Kauli alikama anasema hiyo timu inayokutana nayo Augsburg hiyo ni kwamba inacheza katika ligi kuu ya Ujerumani. Ni kweli au amedanganya?
Sio uongo, sio uongo tu, yani anacheza ligi ya Ujerumani na anaekaga mbungi na watu wakubwa. Subiri uone kinachoenda kutokea.
Simba anasema hiyo timu haijulikani bwana. Tanieni.
Hasa Simba yenyewe haijulikani inacheza na Abu Salam Mohamed watano, si yani hao makombe kombe ambalo wanaenda kucheza wao watu pia hawajui. Yaani wewe stay tuned uone mbungi na wawekwa kesho na venye tunaruka nao Augsburg ndio utaona shughuli yake.
Bwana. Kwa hiyo mmejipanga vipi sasa?
Yaani Yanga imejipanga sawa sawa sana kwa sababu kwa sasa hakuna kitu tunakifanya zaidi ya hii pre-season, na nafikiri hao ndio wanaenda kutupa mazoezi bora sana ili tukija huku tupige hivi kina EF sijui nani sijui Azam sijui na takataka gani, piga piga wote mpaka wajue kama tumeamua mwaka huu. Mwaka huu hatufungwi, hatu draw. Nataka tuchukue ligi mapema tu, yani game 15 tu ligi ishatangazwa.
Lakini Talishi, kwa mtazamo wako wewe unaona kabisa ile kombe la Ngao ya Jamii utalichukua, utawanyang'anya Simba?
Yani kwa hata mwaka jana Simba lilichukua kwa makosa. Kipa anatoka mpaka mbele anaruka anachukua penati yake. Toka mpaka mbele anaruka. Sasa hivi hatutaki masuala ya penati.
Kwa hiyo mtafika penalti sasa.
Yaani kwa Chama, Pacome, Aziz Ki, Dube. Ukifika penati maana yake wala hawana shughuli waondoke. Kwa Simba yenyewe hii ya Debora.
Bwana vijana wale.
Vijana wana odi yao Muhimbili pale kama vijana watoto. Wao wana odi yao Muhimbili pale. Hamna kitu kama hicho.
Wanakwambia damu changa, hawataki nyinyi mmesajili wazee bwana, Chama na miaka si mingapi?
Sasa mtaje mchezaji ambaye ana uwezo wa Chama au anakariba au anamfikia Chama. Mtaje mchezaji hapa Tanzania na goli 18 ligi ya mabingwa.
Unajua muogopi Fernandez? Debora.
Yaani unaona majina yenyewe Fernandez Debora. Hata aliungi. Yaani unaitwaje Debora afu kwa Fernandez? Fernandez Bruno, Fernandez Pietro. Yaani ndo majina Fernandez Debora. Hata aliungi. Wameenda kukusanya kigenge cha wauni na sasa hivi ndo wamesema vijana hawa ndo wanaenda kuwavuruga. Yaani wakipigwa tano, mimi nakuaminisha, wakipigwa tano kwenye ngao ya jamii na Simba yenyewe haipo.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Saidi anakwambia na watamani Yanga waje hata sasa hivi tuzipige yani.
Huyo huyo mzee Saidi huyo akitajua Chama, Pacome, Aziz Ki anasema vijana wanataka watuue kabisa. Mimi namkubali mzee Saidi, ana akili sana. Yaani kichwa chake anakitumia vizuri, yani anajua kabisa hapa ni kinusa anakufa. Ndio maana anajifurahisha mapema kabla hajaudhiwa. Akiudhiwa tu utamsikia. Shughuli yake nyepesi sana. Yaani Simba nyepesi mno. Yaani kwa sasa ni kama unamsukuma mlevi tu.
Tashi, tumalize bwana. Unamwambia nini mzee Magoma kuhusiana na mambo yake labda afanye nini?
Mzee Magoma kwanza namuomba aache hizo fujo fujo. Yaani hizi kelele kelele zote aache. Kwa sababu watu tunachoka. Na kama watu tunachoka tujui tunachoenda kukifanya. Kama yeye anahisi uko sahihi na ameshinda mahakamani, ashuke klabuni pale. Sisi tutampa ile klabu aiongoze yeye.
Sio tu atake katiba ibadilike au ashtaki baraza la wadhamini. Yaani sisi tutampa yeye kila kitu afanye. Aache, yani aache hivyo vitu vya ajabu, baba si babu. Aache hivyo vitu vya ajabu, atafute ustaa utafuti kwa shida. Ustaa unakuja, na ukiwa hujazaliwa kwenye DNA ya ustaa haui. Kwa hiyo asizunguke zunguke tu, akitafuta ustaa atafute ustaa wake wa halali kuliko huu haramu anaotafuta. Sababu wana Yanga ni wengi na wengi, na kila mtu ana akili yake. Kuna watu wandawazimu huko wanaipenda Yanga kuliko sisi tunaipenda na kuizungumzia. Kwa hiyo aache huo upuuzi.
Bwana Talisha, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.